Mashinani inayofuata, mtazamaji wangu, ni ya Uasin Gishu, ambapo shule ya msingi ya Potters House Academy iliyoko jijini Eldoret katika kaunti hiyo imejiunga rasmi na mradi wa Newspapers in Education NIE unaoendeshwa na shirika la habari la Nation kwa azma ya kupiga jeki ufunzaji wa masomo ya lugha ya Kiswahili na hata Kiingereza. Hebu sasa tuungane na Steven Musamali atueleze hiyo hali ilivyokuwa.
Naam Lois, kama wasemavyo wahenga, samaki mkunje angali mbichi. Ni kwa mantiki hiyo ndipo ambapo leo hii tumetua katika shule ya Potters House Academy inayopatikana katika kaunti ya Uasin Gishu ili kuja kuzindua mradi wa Newspapers in Education, kuwezesha makinda hawa kuwapa msingi thabiti katika masuala ya elimu na hata pia vile vile kutambua vipaji vyao.
Kisa na maana ya kuzindua huu mradi ni kwamba tungependa watoto wazidi kuwa na ile tajriba ya kuweza kusoma, wapende kusoma na pia kuweza kukuza kwa mfano lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili, unajua utakutana na mtu ni Mkenya, amesomea Kenya, lakini utapata anatafuna ulimi anapozungumza lugha ya Kiswahili. Hilo jambo hukera mno, na tukishirikiana na Taifa Leo itakuwa rahisi sana kwa sisi kuweza kukuza hususan kwa hawa watoto wadogo.
Kama unavyojua, mtaala wa CBC hausisitizi tu masuala ya akademia na masuala ya darasani pekee, hata pia upande wa vipaji hilo halijaachwa nyuma. Potters Academy katika hilo pia inang'aa. Hebu tutazame.
Na sio yale tu, kwa sababu pia tunawapa nafasi ya kushiriki katika michezo ya uwanjani, mipira, hata riadha. Na tunajua kwamba mwanafunzi yeyote ambaye anapata nafasi ya mbali na kusoma, kukuza talanta yake, pia anakuwa mtu mzima ambaye ni all round.
Baada ya uzinduzi wa leo, ina maana ya kwamba shule ya msingi ya Potters House Academy imeingia ndani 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 kabisa ya mradi wa Newspapers in Education. Kiripotia NTV Mashinani kutoka katika jiji la Eldoret, ni mimi wako Steve Musamali.